Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sos. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Or Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Somebody say amen. Amen. Very good. Point number one. Nataka kuongelea hii mambo ya Waluhya. Niliwaambiaga hii Kenya hakuna kabila iko na shida kama Waluhya. My friend, my friend. Natembeya alikuwa regional commander, commissioner. Moses Masika Wetangula, ule prefect ya wabunge, huyo prefect ya wabunge alipigwa na bibi, lakini nashangaa kama mwenye alipigwa na bibi jana amekimbiza mwenye Waluhya wanasema ati ni kingpin kwa matanga. My friend, Mluhya akiona nyama anaweza kuua. Kama mtu mwenye alipigwa na bibi anaweza piga mwenzake akiona nyama, then Mluhya anaweza kuua akiona nyama. Mimi siku expect kama Natembeya anaweza kimbizwa na ule mwenye alipigwa na bibi. Mimi nilikuwa najua kingpin ya Waluhya ni Natembeya. Nilishangaa sana kuona Natembeya kama mdomo yake inatoa mate. Point number two. Nimeona jamaa hapa anasema ati hao wanapigania Kenya, wamejitolea kupigania Kenya. My friend, kuna mtu ambaye amepigania hii Kenya anaitwa Raila Amolo Odinga. Amepigania hii Kenya more than 52 years. Hata vita yenye amepigania Wakenya imepita vita yenye Wanaisrael walipigania Israel. Wanaisrael walipigana tu 40 years. Raila amepigania Kenya 52 years. Na Raila anafaa kuwa kwa New Testament na Old Testament. Lakini hiyo Biblia ni corruption. Hakuna venye Raila anaweza kosa kwa Biblia, alafu Wanaisraeli wenye hata hakuna kitu walifanya ya maana hadi sasa kwa Biblia. Point number three, point number three. Nimesikia mambo ya maandamano. Sisi kama business community tunasema hivi, sisi mtu mwenye ameenda maandamano bila maneno ya Raila Amolo Odinga, tunajua huyo mtu hataki Wajaluo Kenya, kwa sababu maandamano ni yetu sisi kama Wajaluo. Kwa hivyo sisi kama business community, nimesikia watu wanaenda kupata haki yao, ati wenye waliuliwa, watu wenye walikuwa abducted. Mimi nasema hivi, kama watu wanaenda kupata haki yao, basi Wajaluo hiyo siku tukue mbele na tupeleke bibi ya nani, anaitwa nani yule mwenye alikatwa mkono, Msando. Tupeleke Msando apate haki yake, tupeleke Mama Pendo apate haki yake, tupate Jacob Juma apate haki yake, tupeleke wale Wajaluo wenye walikuwa wanapigwa bunduki Kisumu, alafu nani Mutahi Kagwe akitumwa aende angalie, anasema hao ukimwi ndio imeua hao, pia wapate haki yao, ndio Wakikuyu wapate haki yao. Si ati Wakikuyu wakiuliwa watano, Wajaluo wauliwa 100, Wakikuyu wapate haki yao. Mimi nilisema kama kuna dawa yoyote Ruto anaweza piga Mount Kenya ili Mkikuyu mwenye ni tajiri kabisa kuja auze dawa ya mende, sumu ya panya, karanda, fanya hivyo. Hii Kenya tulisema saa hii mnaona bado ni rahisi. Wacha ile siku yenye mtaona Raila amebeba Biblia hivi akiswear in huko AU. My friend, tutapigia Ruto kura block na tulinde hiyo kura na mawe. Asanteni.